Na kuambia leo, kuna wale ambao walikutoa nguo, kuna wale ambao walikudharau, waliangalia dhambi zako akasema ni mingi sana, maisha yako iko na masitaka, wewe uliwa ukamaliza. Lakini leo Mungu anakupea nguo ya kiroho, Mungu anakupea kibali leo, Mungu anakupea neema leo, kwa sababu wewe katika ulimwengu wa kiroho uko uchi, hauna nguo. Mungu anakuvalisha leo, nguo yako inastahili katika jina la Yesu. Tuendelee, mtumishi wa Bwana.
Akajitumbukiza baharini.
Akajitumbukiza baharini. Oh my God.
Lakini wale wanafunzi wengine wakaja katika ile mashua ndogo wakiukokota wavu wenye samaki wengi, kwa maana hawakuwa mbali na nchi kavu, walikuwa umbali wa mita 90 hivi.
Yes. Yes. Yes.
Walipofika ufuoni,
Mm-hmm.
wakaona moto wa makaa, na juu yake palikuwa na samaki na mkate.
Yes. Yes. Nini nasema ya kwamba wakati waliofika waliona moto wa makaa, moto inawaka na juu yake ilikuwa na samaki. Na kuambia leo, baraka zako zinaenda kurekeshwa, njia zako zinaenda kurekeshwa katika jina la Yesu. Na siku ya leo ni siku ya muhimu katika maisha yako. Tuendelee, Bwana mtumishi wa Mungu.
Yesu akawaambia, leteni baadhi ya samaki mliowavua sasa hivi.
Yesu akawaambia, leteni samaki ambayo mliovua sasa hivi.
Basi Simoni Petro
Basi Simoni Petro
akapanda kwenye mashua na kuuvuta hadi
akapanda katika hiyo meli. Biblia inasema akapanda juu akaivuta mpaka mwisho wa baharini.
ufuoni wavu uliojaa samaki wakubwa 153.
Oh my God. Baraka, unaona vile baraka zinamwagika. Nani anasema ya kwamba alivua samaki
53.
153. Na kwamba leo baraka zako kuanzia leo zitaweza kuhesabika. Baraka zako zitaweza kuhesabika, maana Mungu leo anakujalia neema. Ndio Yesu mara ya kwanza nikwambie, ukikaa katika nyayo za Bwana, ningojea sauti ya Bwana, kile Mungu atakufanyia maisha yako itabaki na ushuhuda. Tuendelee, mtumishi wa Bwana.
Ingawa walikuwa wengi sana,
Ingawa wakakuwa wengi sana,
wavu haukupasuka.
wavu hukupasuka.
Yesu akawaambia, njooni mpate kiamsha kinywa.
Yesu akawaambia, njooni mpate kiamsha kinywa.
Hakuna hata mmoja wa wanafunzi aliyekuwa na ujasiri wa kumuuliza, wewe ni nani?
Yes. Bas. Ndio sasa nikakwambia, Mungu akifika kwako, na kuna wenye watajua, kuna wenye watatambua, lakini ashafika juu ya maisha yako. Watu washindwa kuuliza, je, huyu ni nani anakuamsha asubuhi? Amka upate kinywaji cha asubuhi, kiamsha kinywa. Lakini je, unasema naye ni nani? Tuendelee, mtumishi wa Bwana.
Wakamuuliza, wewe ni nani?
Wakamuuliza, wewe ni nani?
Kwa sababu walijua ni Bwana.
Kwa sababu walijua ni Bwana.
Yesu akaja,
Yesu akakuja,
akachukua mkate na kuwapa, na samaki vile vile.
akachukua mkate akawapa na samaki vile vile.
Sasa hiyo ilikuwa mara ya tatu
Sasa hivyo ilikuwa mara ya tatu
Yesu kuwatokea wanafunzi baada kufufuliwa kutoka kwa wafu.
Yesu kutokea wanafunzi baada ya kufufuliwa kwa wafu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Yesu anatoka kwa kaburi, wakati anafufuliwa kutoka kwa wafu, akaonekana tena kwa wanafunzi. Na mimi nikwambie leo, my sister, my brother, Yesu yuko. Mtu asikwambie hakuna Bwana. Inasema wakati alifufuka alionekana tangu atoke kwa wafu. Na nakufundisha nini leo? Nakufundisha kwamba kaa katika nyayo za Bwana. Tuendelee, mtumishi wa Bwana.
Baada ya kupata kiamsha kinywa,
Baada ya kupata chakula asubuhi,
Yesu akamuuliza Simoni Petro,
Yesu akauliza Simoni Petro,
Simoni mwana wa Yohana,
Simoni mwana wa Yohana,
je, unanipenda kuliko hawa?
je, unanipenda kuliko hawa?
Petro akamjibu, "Ndiyo Bwana, unajua ninakupenda."
Petro akamjibu, ndiyo Bwana, unajua ninakupenda.
Yesu akamwambia, "Lisha wanakondoo wangu."
Yesu akamwambia, lisha wanakondoo wangu. Sikiza hapa, Yesu anamwambia lisha wanakondoo wangu. Nikakwambia kwamba ukikaa katika nyayo za Bwana, Mungu mwenyewe atakuja akutafute, atatumana. Mungu atatumana katika maisha yako. Mungu atatumana katika maisha yako, atakuja akutafute. Simioni Petro anaambia kwamba lisha wanakondoo wangu. Wanakondoo wangu ni nani? Ni mimi na wewe na ule mwingine na mwingine na mwingine na mwingine. Mungu anakuambia kwamba nilikupea kazi ukaiacha. Come back kwa hiyo kazi ambayo nilikupea. Mambo ya samaki tunaacha, tunarudi katika injili ya Bwana. Rudi unihubirie, rudi utangaze neno, enda ukahubiri injili katika viumbe vyangu, enda ukahubiri injili katika watoto wangu. Watoto wangu wanahangaika, watoto wangu wanapotea bila kukosa kujua maarifa, wangu wanapotea. Rudi, rudi, kuja tena. Tende mtumishi wa Mungu baada naongea pale,
Akamuuliza mara ya pili, Simoni mwana wa Yohana,
akamuuliza mara ya pili, Simioni mwana wa Yohana,
je, unanipenda?
je unanipenda?
Petro akamjibu, "Ndiyo Bwana, unajua ninakupenda."
Petro akamjibu, ndiyo Bwana, unajua nakupenda.
Yesu akamwambia, "Chunga kondoo wangu wadogo."
Yesu akamwambia, chunga kondoo yangu wadogo. Leo, today, you are listening to me very carefully, very carefully. Unanisikiza vizuri sana. Kule ulipo nyumbani sitakujua, kile unafanya mimi sitakujua, lakini kuna uhakika unanisikiza vizuri sana. Mara ya kwanza Bwana alimuongelesha, hii ni mara ya pili anamwambia chunga kondoo zangu zilio ndogo. My brother, uliondokea injili, Mungu anakuambia come back again. Kuja ukahubiria watoto wangu, kuja ukahubirie dunia yangu, kuja ukahubirie kondoo zangu ndogo ili isipotee. Laana ikakuwa juu ya maisha yako. Tuendelee mara tatu tusikie hapo.
17.
17.
Akamuuliza mara ya tatu,
Akamuuliza mara ya tatu,
Simoni mwana wa Yohana,
Simioni mwana wa Yohana, je, unanipenda?
je, unanipenda? Petro akahuzunika kwamba alimuuliza mara ya tatu,
Oh. Petro akahuzunika ya kwamba alimuuliza mara ya tatu, je, unanipenda?
je, unanipenda? Kwa hiyo akamjibu, Bwana, wewe unajua mambo yote,
Kwa hiyo akamjibu, Bwana, wewe mwenyewe
unajua kwamba ninakupenda.
unajua kwamba ninakupenda.
Yesu akamwambia, lisha kondoo wangu wadogo.
Yesu akamwambia, lisha kondoo wangu wadogo. Najua kwamba ulipotea katika Injili. Najua kwamba ulipotea katika neema. Najua kwamba ulitafuta na zote zikaisha, lakini Mungu anakutafuta, anakuambia come back again to me. Kuja ukahubiria watoto wangu Injili. Kuja ukaponye. Ishara na muujiza ni kwake mwenyewe, kila atafanya hiyo ni yake. Kuja ukahubirie kondoo zangu ndogo zinapotea, kuja ukazihubirie. Bwana Yesu apewe sifa. Unasikia neno hii na ndiye bariki maisha yako na ikuinue na ikuponye katika jina la Yesu. Uko pale nyumbani pia unataka uhubiriwe na hii neno la leo iponye maisha yako. Kuja hapo pokea uzima, kuja hapo pokea neema, kuja hapo pokea nguvu mpya, kuja hapo pokea baraka zako. Na siku ya leo, na siku ya leo Mungu aiponye siku yako, Mungu aponye kesho yako, Mungu ainue maisha yako. Itakuwa maisha ya kawaida tena, maana Mungu ataonekana katika maisha yako. Uko pale, sema Bwana Yesu, niko mbele zako, najua mimi ni mwenye dhambi, na kuanzia leo unitoe kwa kitabu ya mauti na uniandike kwa kitabu ya uzima milele. He Bwana Yesu, nakiri dhambi zangu, na Mungu wa mbinguni uniponye na unilinde in Jesus name. Ni asante, ni asante, ni asante. Mungu mwenye nguvu, mwenye neema, mwenye kibali, Unatuita mara ya tatu kwa ajili ya kondoo zako, e Bwana Mungu, linda watoto wako siku ya leo. Najua kwamba siku ya leo wanaenda kuhubiri injili yako akisema ya kwamba Bwana majeshi unaweza. Wakihubiri wakisema Bwana ni wewe tu peke yako na hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Ni asante Bwana majeshi, tembea siku ya leo Bwana watoto wako mfalme wa ajabu. Bwana wewe ndio Baba, wewe ndio kimbilio, wewe ndio tegemeo, ni wewe leo na kesho na siku ambayo inakuja na miaka ambayo ziliyopita, ni wewe tu Bwana majeshi. Na kushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Ninasema ni asante Baba yetu, na hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Bwana mioyo zetu, Bwana matumaini zetu, Bwana wewe ndio kimbilio na hatuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Oh God, you are a God. Mungu, linda watoto wako, linda nafsi zao, linda popote wanatembea na kile chochote wanafanya, maana wewe ndio Baba na tuna mwingine zaidi ya kwako wewe. Tuna kimbilio na tuna msaidizi mwingine. Wewe ndio Baba yetu na wewe ndio Mungu wetu. Pokea maombi ya Bwana na sifa na utukufu ikakurudie. Sisi ni wanadamu tu na sisi ni vyombo, maana wewe ujidhihirisha ndani yetu na wanadamu wakaona kazi ambayo unafanya ndani yetu, na sifa na utukufu Bwana ikakurudie in Jesus mighty name. Shalom, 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 shalom. Mungu awatende mema na Mungu awabariki na Mungu aponye nafsi zenyu na mioyo zenyu. Hii shida ambayo uko nayo leo inaenda kuisha. Wewe ni mgonjwa, unapokea uzima. Wewe unatafuta kazi hujaipata, Mungu akuwezeshe. Mungu aponye nafsi yako na Mungu ainue maisha yako in Jesus name. Malaika wa Bwana watembee na nyinyi na waponye nafsi zenu in Jesus mighty name. Amen. Thank you so much. Thank you.